Linapiga hatua katika masuala ya maendeleo, kumaanisha linakwenda sambamba na mataifa mengine katika eneo hili na hata ulimwengu kwa ujumla. Hii yote ni kutokamana na vikwazo ambavyo taifa la Kenya kupitia serikali imeweka kuhakikisha kwamba tunakwenda mbele na ule mkumbo ambao ulioko hapa ulimwenguni. Mojawapo ya mambo ambayo tutaangazia siku hii ya leo, tunazungumzia masuala ya usalama wa dawa zinazotumiwa hapa nchini Kenya, na vile vile tunaangazia, je, katika usalama huo, je, kuna uwezekano wa baadhi ya makampuni ambayo yako nje yamepiga hatua kuja hapa nchini na kutengeneza makampuni yao na kutengeneza dawa zile ambazo zinatumiwa katika yani kila siku. Nataka kufahamu pia, je, Kenya inaweza kujisimamia katika madawa ambayo yanayozaliwa hapa nchini na makampuni ya hapa nchini, au kuna kitu fulani tunachoongezea kutoka katika taifa kama vile la India ambao ndio wazalishaji wakuu wa dawa ulimwenguni ama mojawapo mataifa ambayo wanazalisha dawa. Swala la usalama pia linaingia hapa, ndio maana siku hii ya leo tunawasiliana na mgeni wangu ambaye ni Patrick Adera ambaye ni mwenyekiti katika muungano wa wanafamasia hapa nchini. Karibu sana Patrick, na tunafurahi kuwasiliana nawe wakati kama huu ambapo tunazungumzia swala hili muhimu sana. Baadaye tutaingia ndani kuangazia masuala ya usalama wa dawa ambazo zinazotumiwa ambazo zipo katika madukani na vile vile dawa gushi ambazo pia zimo katika soko. Lakini kwanza kabisa nafahamu wiki jana mkishirikiana na bodi ya famasia mlikuwa mnafanya operesheni na mlishirikiana nao, labda tuelezee hiyo operesheni ni ya nini, na tunafahamu kwamba hii bodi huwa inazunguka baadhi ya maeneo hapa nchini, wanatafuta nini hasa?
Sheria ya Kenya imeipa bodi ya Pharmacy and Poisons Board jukumu la kuhakikisha kwamba Wakenya wanapata dawa ambazo ni nzuri, wanapewa dawa na watu ambao wamehitimu, na kwamba zile duka za dawa zimepewa leseni za kutumika kama maduka ya dawa. So ambacho kinaendelea ni kwamba board inafanya ile tunaita routine inspection, wakizunguka kote nchini kuhakikisha kwamba duka zote ambazo hazina leseni zinafungwa, watu wote ambao hawajasajiliwa kufanya kazi ya famasia wanapelekwa kotini, na ni kazi ambayo imekuwa ikiendelea, na kama association, kama chama cha wanafamasia tunafurahia maana kwamba tumeona matokeo, duka nyingi zinafungwa hasa ambazo hazina leseni. Na pia jambo lingine ambalo Pharmacy and Poisons Board inaangalia ni kwamba dawa ambazo zinapatikana kwa maduka hizi ni dawa ambazo zimepitia kwa njia halali kufika humu nchini, na pia ni dawa ambazo ziko na zile accreditation zote, ziko na approval za Pharmacy and Poisons Board, zimejaribiwa, zimepewa leseni ya kuwa nchini.
Ndio.
So wako katika shughuli ya kuhakikisha kwamba Wakenya wanaweza kuhakikishiwa kwamba wakati wowote ukienda kununua dawa utapata dawa ambayo ni nzuri. Hiyo dawa utapewa na mtu aliyehitimu na katika hali ambazo pia zimesajiliwa. Hiyo ndio shughuli ambayo inaendelea na itaendelea kwa muda.
Aha. Aha. Tukija kwenye zile dawa ambazo zinazouzwa katika maduka ya dawa hapa nchini Kenya, na vile vile nyinyi kama bodi ama muungano wa wanafamasia hapa nchini, kwa manufaa ya mtazamaji, hizi dawa ni salama?
Nitasema kwamba kwa sasa bodi ya Pharmacy and Poisons Board imeweka mikakati mingi sana, na wamekuwa wakifanya kazi na stakeholders katika industry ya famasia, na nitasema kwa hakika kwamba dawa ambazo zinapatikana katika nchi ya Kenya sasa ni dawa safi, ni dawa ambazo zimesajiliwa.
Aha.
Najua hatuwezi kosa moja mbili, na ndio sababu wanaendelea kufanya routine inspections, kwamba tu kuhakikisha kwamba hakuna mtu yeyote ameleta dawa gushi katika market ya Kenya.
Ndio. Ndio, ndio.
But jambo ambalo tunajua ni kwamba dawa zetu ni dawa ambazo ziko secure, ziko safe, maana board imehakikisha kwamba hakuna dawa ambayo inaingia bila kuchunguzwa na bila kupelekwa lab na kupewa leseni ya kuuzwa hapa nchini. Yeah.
Na dawa zenyewe, labda tukija upande wetu Kenya, nafahamu kuna makampuni ya kuzalisha ama kutengeneza dawa kulingana na jinsi hali ilivyo.
Kweli.
Je, uzalishaji wa dawa hapa nchini kwanza unakidhi mahitaji yale ambayo yanayohitajika? Tunapata dawa za kutosha kutosheleza kila mtu ama kila Sekta kama ni sekta ya ugonjwa fulani, dawa zipo za kutosha?
Nadhani Kenya bado tuna changamoto, hatuna capacity ya kutosha ya kukidhi mahitaji yetu ya kiafya in terms of madawa. Na wakati mwingi umesikia kwamba rais akisema kwamba ni wakati tunahitaji sasa kujenga kampuni za hapa nyumbani na kuzipatia capacity ya kutosha ili waweze kutengeneza zile dawa ambazo zinatumika na watu wengi, essential medicines, essential drugs, hizi dawa za kawaida.
Ndio.
So wakati tumekuwa tukiongea mambo ya UHC, jambo moja ambalo waziri amekuwa akiliongea mara kwa mara ni kwamba ni vipi tutawasaidia wale local manufacturers waweze kugrow na kutengeneza dawa hapa nchini Kenya.
Aha. Aha.
Na jambo moja tumekuja kugundua kwamba nadhani bureaucracies katika nchi yetu pia inawafungia investors kutoka nchi za nje kuja kuinvest.
Aha.
So serikali inaangalia ni vipi tutafanya investment Kenya kuwa rahisi, ni vipi tutapunguza ushuru kwa raw materials zile za kuja kutengeneza dawa, ni vipi tutapunguza ushuru kwa equipments zile zinakuja ili kwa sababu ili kuwa na design na kampuni iwe imesimama ili ianze kutengeneza dawa ina a lot of investments and a lot of materials zinafaa kuhusika. So jambo muhimu ni kwamba serikali iangalie ni vipi tutaifanya iwe rahisi kwa mtu investor kutoka kule nje aje hapa nchini aweke factory yake nchini na aanze kutengeneza. Na ninajua kwamba kuna makampuni investors tayari wameanza kutoka Bangladesh na mataifa mengine ambao sasa wanakuja kuanza kutengenezea dawa humu nchini ili bei ya dawa isiwe nzito sana kwa wananchi na kwa taifa letu.
Aha. Hiyo ni changamoto kubwa ambayo tuko nayo katika baadhi ya familia majumbani, kwa wale ambao labda wanaugua ugonjwa fulani. Kwa mfano, wale wanaugua ugonjwa wa presha, mara nyingi unakuta wao wanahitaji dawa kila siku, lakini unakuta kuna bei ambayo iko ghali mno ya dawa hizi, na unakuta familia zingine haziwezi kujikimu. Hapa kunafanyika nini kuhakikisha kwamba tunadhibiti hii hali na wanapata dawa kwa uharaka na pia inakuwa bei nafuu?
Nadhani kumekuwa na changamoto. Waziri wa afya amekuwa akijaribu kuongea mambo ya price control.
Aha.
Price control ni jambo ambalo haijakuwa rahisi, sio watu wengi wanaipokea kwa uzuri, maana soko letu ni soko huru.
Ndio.
Unauza kulingana na client wako ni nani, je, ana uwezo ama hana uwezo.
Ndio.
Lakini ulivyosema kwamba kwa sababu hii ni huduma ambayo ni muhimu sana kwa Mkenya wa kawaida. Hizi ni dawa ambazo ni za kuokoa maisha ya mtu, especially wale wako katika haya magonjwa sugu, kama magonjwa ya sukari, magonjwa ya pressure. Jambo ambalo serikali imefanya kwamba utapata kwamba saizi local manufacturers wengi wanatengeneza hayo madawa kama ya pressure, ya sukari. So Wakenya wako na alternative, wako na alternative. Na ndio sababu umesikia nikisema kwamba focus yetu ni kwa essential drugs, hizi dawa ambazo ni muhimu, ambazo zinahitajika na Mkenya wa kawaida.
Aha.
Ni vipi tutafanya hizi dawa zipatikane kwa bei nafuu na zipatikane kwa urahisi? Na njia ya kuzifanya zipatikane kwa urahisi ni kwamba serikali ihakikishe kwamba katika zahanati zote, katika hospitali zote za serikali, moja, tuna dawa za kutosha, na pili, tuko na watu ambao walihitimu kuzipeana hizo dawa.
Ndio.
Maana ukiwa na dawa na anayepeana hajahitimu, pia ni kama anapeana sumu, maana hapeani kutokana na ule uwezo wake, maagizo.
Maagizo. Yeah.
Yeah, so ni muhimu kwamba serikali ipeleke dawa kwenye mwananchi ataipata kwa urahisi, na pia wahakikishe kwamba wameandika, wameajiri wanafamasia wa kutosha, wawe ndio watu ambao watapeana hizi dawa na wapeane na mawaidha mzuri ya kuwasaidia wagonjwa.
Aha. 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 Kupitia muungano wenu wa wanafamasia, wewe ukiwa mwenyekiti Patrick, je, hili swala matatizo hili la kuwepo kwa watu ambao labda hawajatimu kupeana huduma ya wanafamasia mnalichukulia kwa uzito gani swala hili, na je lipo kwanza?
Lipo.
Aha.
Habari njema ni kwamba Pharmacy and Poisons Board imekuja na maagizo ambazo zinatambua ni nani atapewa leseni, ni nyumba ipi ambayo itapewa leseni ya kukua duka la dawa, ni kiwango gani ya experience unahitaji, na haya maagizo yatatusaidia kuwatoa hawa watu ambao wamekuwa wakifanya kazi ya famasia kana kwamba ni biashara, na wanasahau kwamba hii ni service muhimu sana ambayo haifai tu kufanyika na mtu yeyote, inafaa kufanyika na wale watu ambao walihitimu, wale ambao Walipitia mafunzo hayo na wanaelewa kwamba hii dawa si dawa tu, hii ni dawa na ikitumika vibaya ni sumu, ikitumika vizuri inakusaidia.
Mafunzo. Ndio. Ndio. Aha.
So jambo ambalo tunasema ni kwamba tumekuwa na challenge. Tumekuwa na challenge moja ni kwa sababu Kenya, Wakenya ni wengi. Wakenya ni wengi na wale ambao walifuzu, watu wamefuzu kwa muda fulani, na tunaamini kwamba kufika sasa tuko na idadi ya watu ambao wamefuzu ya kutosha, na kwa hivyo hata katika zahanati za hospitali hatutaki kuona kwamba watu ambao sio wanafamasia wanapewa ruhusa ya kupeana dawa.
Ndio. Aha.
Maana hii shida sio kwa private peke yake, hata kwa hospitali za serikali utapata kwamba kuna watu ambao hawajahitimu kama wanafamasia but wanapeana dawa.
Hospitali za serikali wapo. Aha.
So tunasema kwamba tuko na wanafamasia ambao wamefuzu wa kutosha.
Aha.
Wacha kaunti zetu ziajiri wanafamasia wafanye hiyo kazi, maana hiyo ndio kazi walisomea na wataifanya kwa njia ambayo ni nzuri na njia ambayo itamridhisha Mkenya na wagonjwa wataenda nyumbani wamefurahia.
Ndio. Ndio. Mhm. Mhm. Tunakwenda kwenye mapumziko Patrick, lakini nikirudi kidogo nitakufinya, manake kuna dawa gushi katika soko letu. Nyinyi kama muungano wa wanafamasia mnafanya nini? Je, mnaziona, mnaziruhusu ama muungano wenu unafanya nini? Ni baadhi ya masuala ambayo pia tutakaokuja kuzungumzia zaidi, ikiwemo pia usalama wa dawa nyumbani. Je, iwapo umepewa dawa ambao ni mtoto wako amekula na baada ya kumaliza na amepoa, ile dawa utaifanya nini? Kumbuka huwa ina muda wake maalum, wakati itakapofunguliwa maanake huwa inashuka kidogo. Je, dawa kama ile itafanya nini? Na zile dawa ambazo labda pia ukiangalia unanunua katika maduka ya dawa alafu unakuta labda kidogo muda wake unakaribia kuisha ama umeisha, utafaa kufanya nini? Patrick tuko naye hapa na atakuwa ni wenye kutupa maelekezo zaidi kwa manufaa yako wewe ambaye ulioko nyumbani unafuatilia kipindi hiki. Endelea kuwa nasi.